Naitwa Suzana Albert, ni mshiriki wa Magomeni. Kwa kweli tumepata fursa ya kupendeza katika siku hizi mbili tulizoanza semina ya ujasiriamali ambao tulianza tarehe 16, tarehe 15 mpaka tarehe 16. Jana tuliweza kuangalia jinsi ya utengenezaji wa sabuni, losheni na scrub, ambapo jana kwa tulitengeneza sabuni ya kuogea ya maji, sabuni ya kipande pamoja na losheni. Kwa kweli vitu vya asili ni vitu ambavyo vinatupatia nguvu katika miili yetu tunapoenda kutumia. Kwanza inasafisha ngozi, ngozi inakuwa smooth. Tunashukuru sana kwa wawezeshaji waliotuwezesha kwa kipindi hiki walichokuja kwa siku hizi mbili. Pia leo tumeweza kuona ni mashine nyingi zipo za mikono ambazo zinatumia gesi pamoja na mota. Mashine mojawapo ambayo imetumika kutufundishia ni mashine ya kusaga karanga pia na kukaanga karanga, ambayo ina mashine ya kukaanga karanga inatumia gesi, ambayo inatumia mkono pamoja na kusaga inatumia mota, ambayo tunaona kwamba unaweza kupata karanga za kukaanga, za kutafuna, ambayo ni kavu zenye maganda, haziungui. Kwa kweli ni mashine ambayo haijawahi tokea, hata mtu yeyote akiona ataweza kuishangaa. Pia tumeona jinsi mafundisho haya tuliyofundishwa yanavyotoka ndani ya vitabu vya Mungu, ambavyo mwezeshaji wetu amesema kwamba ni password. Tukizifungua hizo password tutapata fursa kubwa ya biashara ya ujasiriamali.
Na unawashauri nini ambao hawakubahatika labda kufika kwenye hii semina?
Ninashauri waweze kutufata sisi tuliopata semina hii, ili waweze na sisi tuwawezeshe ili twende mbali zaidi. No.
Baada ya semina hii unataka kunihakikishia au kuniambia kwamba je, na wewe utakuwa na kiwanda chako?
Mimi nitakuwa na kiwanda changu tena cha utengenezaji karanga za kusigina pamoja na kuuza karanga zilizokaangwa kwa mashine ya mkono.
Kwa hiyo wewe umebase kwenye karanga sana. Vipi kuhusu losheni, sabuni?
Kitu kilichonivutia sana ni sabuni ya maji pamoja na mafuta ambayo yameandikwa Susan Oil, ambayo ni jina langu, ambayo hata kesho naweza tengeneza nikaanza kuuzia watu.
Asante sana dada Susan, na imani si muda mrefu tutaona product zako.
Ndio, mtaziona pamoja, nitawauzia. Karibuni kwenye kiwanda changu soon.
Asante.